Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Tukizidi kuangazia mzozo wa huko Mashariki ya Kati, Israel imeiomba Urusi kusaidia katika kusuluhisha mzozo unaoendelea kati yake na kundi la Hezbollah la huko nchini Lebanon. Sasa taarifa kutoka vyombo vya habari kutoka huko Mashariki ya Kati zinasema kwamba Israel inataka Urusi kushiriki katika juhudi za amani zinazolenga kumaliza mzozo wa taifa hilo la Kiyahudi na kundi la wanamgambo wa Lebanon la huko Hezbollah, kwa mujibu wa habari za shirika la habari la Ynet pamoja na vyombo vingine kadhaa vya ndani vimeripoti vikitoa mfano wa maafisa waliohusika katika mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa ripoti hizo, Jerusalem Magharibi inatarajia kuwa ushiriki wa Moscow unaweza kuongeza utulivu katika mpango wowote wa siku zijazo na kupunguza utegemezi kwa Marekani. Warusi watakuwa na jukumu maalum katika kutekeleza makubaliano na kuzuia kuongezeka zaidi kwa mzozo, chanzo kimoja kililiambia shirika la habari la Ynet. Akizungumzia ripoti hizo, Orna Mizrahi ambaye ni naibu mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa Israel aliliambia gazeti la Newsweek kwamba wakati Israel inawapendelea wa Marekani, lakini inaelewa kwamba uhusiano mzuri wa Urusi na Iran unaweza kuchangia utulivu wa makubaliano yoyote juu ya Lebanon yatakayofikiwa katika siku za baadaye. Suala jingine ni ukweli kwamba wao ni sehemu ya tano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na iwapo tutafikia hatua ya kuwa na aina fulani ya azimio jipya kuhusu usitishaji vita katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, tungependa Warusi waidhinishe, alisema mshauri huyo wa zamani wa usalama wa kitaifa wa Israel. Ripoti za vyombo vya habari vya Israel zilidai wiki iliyopita kwamba mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon tayari yamefikia hatua za juu. Mjumbe wa rais wa Marekani Joe Biden, Amos Hochstein, ambaye ni mpatanishi kati ya Israel na Lebanon, aliripotiwa kufikia makubaliano ya awali juu ya mpango huo wakati wa ziara yake huko Beirut, Lebanon mapema wiki iliyopita. Makubaliano hayo yanahusisha utekelezaji mpana zaidi wa azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopitishwa mwaka 2006 linalotaka vikosi vya Hezbollah kuondoka kwenye mpaka wa Lebanon na Israel. Makubaliano hayo yanatanguliza utaratibu wa kimataifa wa kusimamia eneo hilo na kushughulikia madai ya ukiukwaji wa Israel au Lebanon, na inaripotiwa kuwa inazuia Hezbollah kujiimarisha kwa silaha, ambayo ina maana kwamba kundi hilo litapigwa marufuku kupata njia za kijeshi. Maafisa wa Israel waliliambia shirika la habari la Ynet kwamba makubaliano hayo, iwapo yatatiwa saini, yataanza kwa kusitisha mapigano kwa siku 60, wakati ambapo utaratibu mpya wa kusimamia eneo hilo utaanzishwa. Mjumbe wa rais wa Marekani Hochstein anaripotiwa kuwasili Israel kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba 5 kukamilisha mpango huo. Taarifa hizo zinadai kuwa Moscow tayari imeshajadiliana kuhusu hali hiyo na Iran, jambo ambalo linasemekana kuwatia moyo Hezbollah kukubaliana na masharti hayo. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, siku ya Ijumaa hakuthibitisha wala kukanusha kuhusika kwa Urusi katika mchakato wa amani, lakini alisema kwamba Moscow inadumisha mawasiliano na pande zote za mzozo huo. Na kwa kweli, ikiwa msaada wetu unahitajika, Urusi iko tayari kutekeleza jukumu lake, alisema msemaji huyo wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa huko Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.